Kilimo cha leo sio jembe la mkono tena, bali ni sekta ambayo inaendeshwa na ubunifu, teknolojia, lakini vile vile kwa kushirikiana na nguvu za vijana pamoja na wanawake.
Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema vijana na wanawake ndio chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Je, wewe unaionaje?
Kuendana na kauli mbiu inavyosema ya vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo, unaweza kuona kile ambacho kinawezekana kufanyika. Tuna madumu 6 yameunganishwa na matuta 6 kupitia mfumo rahisi sana wa drip ambao utarahisisha kijana kufanya kilimo pale ambapo maji ni changamoto. Unaweza kuona ni gharama nafuu sana, 2500 unamwagilia tuta kwa uhakika.
Tuna wakulima wengi zaidi wanakuja kupata elimu kutoka kwetu. Wakipata elimu, sisi kama MS Agriculture Service tumesema ni jukumu letu kuwashughulikia wakulima katika ukulima mwanzo hadi mwisho. Baada ya kuwashughulikia wakulima, kama mkulima hata kuwa na soko, sisi wenyewe tunachukua binafsi yetu, tunaenda kuchukua bidhaa, tunakuwa ni kama soko lake sisi kwa mara ya kwanza.
Tumepanda Chinese humo ndani ambao ni zao la mboga mboga, halafu tumezungushia wigo wa mtama. Kwa nini tumefanya hivyo? Chinese ina wadudu wa tofauti inawashambulia na mtama unashambuliwa na wadudu tofauti. Kwa hiyo mdudu atakayekuja kwa ajili ya kutaka Chinese atafikia mtama na atakuwa hakufanikiwa, kwa hiyo anarudi. Matokeo yake sisi mboga yetu inabaki kuwa salama na pia tunapata kuwa tumetumia ardhi yetu vizuri na mtama pia tunapata.
Kitu kikubwa ni kuonesha fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Taasisi za kibenki, taasisi binafsi, taasisi za kiserikali, zote zipo ndani. Na mwaka huu tunasema vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Hebu njoo, bado hujachelewa, njoo ujifunze, ujionee utofauti katika maonesho haya ya 10 ya kilimo Zanzibar.
Tupo hapa Nane Nane kwa ajili ya kuonesha kitu gani ambacho tunafanya katika taasisi yetu. Kama bango linavyojieleza, ni mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo tuko kwa lengo la kudhibiti na kupambana na hizi dawa za kulevya.
Sisi kama Bodi ya Bima ya Amana tunaweka ulinzi kwa wateja, kuambia kwamba fedha zao zinapokuwa ziko benki zinakuwa salama pale ambapo benki yao itapata shida na kufutiwa leseni. Hivyo hifadhini pesa benki, zipo salama na zinalindwa na Bodi ya Bima ya Amana. Karibuni.
Tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka katika Wizara ya Kilimo na watu wengi. Actually tumepokelewa vizuri and we are really thankful for that. Kwa hapa sisi tumefanya supply ya tents, tumefanya partitioning, tumefanya branding ya baadhi ya booths na pamoja na booth yetu hii kama jinsi mtakavyoiona. So kwa hapa Zanzibar tunapatikana Kiembe Samaki. Tunakaribisha sana serikali, watu binafsi, private companies. Tuko tayari kufanya kazi na nyie kwa ukubwa na kuwapa more than what you guys expected. Karibuni sana.
Maonesho haya ya Nane Nane yanaendelea kuthibitisha kwamba mustakabali wa sekta ya kilimo unategemea ubunifu, ushiriki wa vijana na uwezeshaji wa wanawake. Hawa ndio chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo.